Si rahisi kupata mtu anakutolea pesa kama hiyo tufanye. Shukran kwa kuungana nasi. Tupo katika kijiji cha Chiveywa kilichoko eneo wadi la Banja, ambapo tumemtembelea mkaazi mmoja wa eneo hili ambaye atakuwa anajitambulisha kwa majina na pia kutuambia shughuli hii ya ujenzi wa nyumba yake imefikia wapi. Manake ni shughuli ambayo ilianzia pale nyumbani kwake Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu alipokuwa amewakaribisha wakazi wote wa eneo wadi la Banja ili kushirikiana nao na pia kuwa na chakula cha pamoja nao, na akatambua uwepo wa kijana huyu ambaye alilalamikia kukosa nyumba, na kwa roho yake akaamua kumpa 20,000 za Kenya ili aweze kufanya ujenzi wa nyumba. Na nyumba yenyewe tunavyoona hapa nyuma ni ujenzi unaendelea, tunaona vijana wanaendelea kuboma nyumba hii. Na labda tu kwa kuanza na jina, jitambulishe kwa majina, unafahamika kama nani na hafla hii inaendeleaje ama ujenzi wa nyumba yako umefikia wapi?
Kwanza kwa majina naitwa Morris Tabu. Nimemshukuru sana Mheshimiwa Collins Ayugu Anyanje kwa yale mambo ambayo amenitendea. Nilikuwa kwake siku moja kama ameita wageni kwa boma yake. Hiyo wageni wakati walikuwa wamejumuika pale, nikasimama. Alikuwa amesema watu wasimame wasemeko makosa yake, lakini kulingana na mawaidha yenye nilitoa pale, nilimuuliza kwa sababu nilikuwako nimeishi maisha magumu kule gerezani, so nilipata nyumba yangu imevunjika ama imeanguka. So wakati nilimtajia hayo mambo, roho yake nzuri ikashuka, roho ya Mungu akanitolea shilingi 20,000. Hizo 20,000 nimetumia, nimekuja nimenunua mabati, ndio hii nyumba hapa nimeshatengeneza. So hii nyumba ni Collins Ayugu Anyanje ndio amefanya mimi sasa niko karibu kuingia kwa hii nyumba. Lakini ile kitu yenye ambayo nimeendelea nikikosa, zile pesa zenye alinipea zilitumika zikaisha. So hata nimeita tu marafiki zangu hapa wananisaidia kwa kuboma, hata pesa za kuboma hii nyumba bado sina. Alafu milango na madirisha pia sina. Lakini namshukuru bado kwa yale ambayo amenitendea. Kama anaweza rudisha roho ingine tena pia aniongezee pale mahali penye nimekuhamia, pia nitamshukuru. Na natarajia hii system ambayo inakuja, kura zangu zote nitampea mpaka na zile za familia yangu.
Umetaja swala la hawa vijana ambao wanakusaidia hujawalipa, na pia una upungufu wa pesa za kununua milango. Labda kwa kukadiria, ni kiwango kipi cha pesa ambacho unahitaji ile nyumba yako iweze kukamilika?
Hii nyumba kwa kiwango ya pesa ambacho inaweza kuwa inaweza maliza, sababu na sina hata mameza. Kama ninaweza pata kitu kama 20,000 pia zinaweza nisaidia.
No.
Ndio.
Kwa hivyo kwa kumalizia, tumeona tupo ndani ya eneo wadi la Banja, eneo bunge la Hamisi, na mbunge wa maeneo haya ni mbunge Charles Jimose. Labda kwa uongozi wake, nyinyi kama vijana mnaona kwamba mmetelekezwa kwa lipi? Ni lipi hamjafanyiwa kama vijana?
Kulingana na uongozi wa huyo jamaa Jimose, uongozi wake hata sijaona kitu yenye amesaidia hasa sisi kama vijana. Kuna wale vijana wenye wamesoma kazi hawana, kama sisi wengine. Hata mimi nimesoma mpaka class 8. Mimi ni fundi lakini sijaipata kazi. Mimi ni carpentry, nafanya hata kazi za ujenzi hizi, lakini kazi kwa vijana hakuna. Alafu hata hizi mabarabara zetu za kupita hapa hivi tena hatuoni hata kama anatengeneza hizi barabara. Saa hii hata ukibeba mama, labda mama ni mjamzito, ukipita pale mahali kama Jidinda, huyo mama anaweza tokea, mtoto anaweza tokea hata kwa hiyo barabara hapo. So huyo jamaa hakuna kitu yenye anasaidia huku Banja.
Kabla sijahitimisha, naomba niungane na wazazi wake Morris ili tuweze kupata ujumbe wao kwa Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu. Labda kwa kuanza na baba mzazi, ujumbe wako kwa Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu ni upi?
Mimi nimeshukuru kwa mjumbe yangu Collins Ayugu, tumepambanako naye kuhusu hii mtoto wakati alishikwa, lakini akawa na shughuli mingi, si kumlaumu.
Labda kwa jina unafahamika kama?
Mimi naitwa Silvers Shimweni. Mimi ni baba wa Tabule.
Na naam. Na mama, labda kwa kwanza na jina, ujumbe wako ni upi kwa Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu kwa kumjengea mwanao nyumba?
Mimi nimemshukuru Collins Ayugu kama mtoto yangu Tena kama mheshimiwa wangu, na ninampenda na ninamwambia asante vile amenifanyia.
Naam.
Nashukuru yeye sana, hata nimeinama tena bado ninainama na ninamshukuru, narudia asiti kunifanyia hivyo ama asiti kuni nini hapa kwangu shida hii
Naam. Naam. Naam.
Kukusaidia.
animalizie yote, nitamshukuru.
Kwa majina labda?
Kwa majina mi naitwa Eunice Owano.
Naam. Huo ndio ulikuwa ujumbe kutoka kwa familia hii ya mzee Kelvas ambao wanamshukuru sana Mheshimiwa Collins Ayugu ambaye alijitoa kumsaidia mwanao Morris ambaye kujenga nyumba hii ambayo haijakamilika. Na Morris amesema kwamba japokuwa anashukuru sana Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu, ila ana upungufu wa karibu 20,000 ili aweze kumaliza shughuli nzima ya ujenzi wa nyumba hii. Kwa hivyo kutoka kwangu sina jingine la kuongeza ila kuwatakia siku isiyo na bugdha. Tukutane tena Mwenyezi Mungu akiridhia.